Naam, Balozi Mindi, tupo hapa kwa ajili ya kuzungumzia matayarisho ya kongamano la marekebisho ya sera ya mambo ya nje ambayo ilifanyika mwaka 2001 na sasa tunazungumza takriban miaka 20 tokea kufanyika. Matayarisho yakoje labda na yatafanyika wapi na kwa mtindo upi?
Ni kweli tuko hapa visiwani kwa ajili ya kufanya kongamano kubwa la kurekebisha sera ya mambo ya nje na ambayo tumekuwa tukitumia toka mwaka 2001. Hiyo ni mwaka ambao tuliandika sera yetu, lakini kwa sasa hivi tumekuja kwa ajili ya kongamano ambalo la kwanza litafanyika hapa Unguja tarehe 5 kuanzia saa 3 kamili asubuhi kwenye hoteli ya Golden Tulip, na la pili tutalifanya kule Zanzibar, I mean kule Pemba visiwani tarehe 10, na lenyewe pia litaanza saa 3 asubuhi. Lengo kubwa la kushirikisha wananchi kwa kiwango kikubwa kabisa ni kwamba wananchi wapate fursa ya kujikita kwenye masuala muhimu ambayo sisi kama Watanzania tunataka tuende tukajitambulishe nayo nje ya nchi ya mipaka yetu. Na ndio maana msingi mkubwa wa sera mambo ya nje ni sera ambayo inatutambulisha sisi kama Watanzania nje ya nchi yetu.
Ajenda kuu ni ipi ya kongamano hili?
Ajenda kuu ni kwamba tutajua kwanza kabisa, tutaambiwa sera ya mwaka 2001 ilikuwa ina mambo gani ya muhimu. Lakini pia baada ya miaka 20 kupita ya utekelezaji wa hiyo sera, tunataka mambo gani mengine mapya yaingie. Mambo mengi sana yamebadilika duniani. Sasa hivi kuna magonjwa yamekuja, kuna corona ilikuja miaka 3 iliyopita, kuna mabadiliko ya tabia nchi, tunaona kuna mambo ya uchumi wa bluu ambayo ni fursa, tunaona mambo ya kubidhaisha Kiswahili ambayo ni fursa kubwa kwa uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo tunasema kwamba katika haya mambo yote ambayo yamekuja, yameleta mabadiliko duniani, sisi kama Watanzania tunataka na sisi sauti yetu iende ikasikike kwenye haya masuala mapya ambayo sisi tunaona kama nchi ni kipaumbele. Kwa hiyo haya yote yataenda kuzingatiwa kwenye ajenda ambayo sasa itabeba maudhui ya sera mpya ambayo tunaitaka. Kwa hiyo yale mada itakavyowasilishwa itaweka hayo masuala mapya, na hapo ndo wananchi watakaribishwa kwa ajili ya kutoa maoni. Kwa hiyo tunategemea wananchi wajikite kwenye hayo masuala mapya, na kama kuna mengine ambao wanaona yanafaa kuongezwa, basi yote yataingizwa kwa ajili ya kuchukuliwa maoni na kwa ajili ya kwenda kuboresha sera hiyo ya mambo ya nje ambayo itatarajiwa kutolewa upya.
Badala ya kufanyika kwa makongamano yote hayo mawili na kusikiliza maoni ya washiriki, nini kinafuata?
Kitakachofuata sasa ni taratibu za kawaida kabisa za kiserikali katika kutoa na kuandaa sera kama zilivyokuwa sera nyingine. Kwa sababu hii imeletwa baada ya utashi wa marais wa nchi yetu kutaka kusema kwamba sawa, utaratibu wa kiserikali umekamilika na wadau mbalimbali wameshirikishwa, lakini tunaona haitoshi. Tunataka muipeleke tena kwa wananchi. Mwananchi wa kawaida kabisa aweze kutoa maoni yake. Huo ni utashi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia na Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambaye ameona kabisa kwamba kuna ulazima wa kushirikisha sio tu wananchi wa hapa Unguja, lakini pia wananchi wa paka Pemba. Kwa hiyo ndio msingi mkubwa wa kuhusisha wananchi. Kwa hiyo baada ya kuchukua maoni ya hapo, tunaenda sasa kuyarudisha yale maoni kwenye mchakato wa kawaida wa sera ambao kimsingi ulikuwa tayari umeshakamilika kwenye nyanja za serikali na taratibu nyingine za kiserikali. Kwa hiyo sasa kulingana na maoni yatakayokuja, tutaenda sasa kufanya validation kwamba haya maoni yanaendana na kile kilichokuwa kimeandikwa mwanzoni na serikali. Kama haviendani, basi utaratibu utawekwa wa kuyachukua hayo maoni mapya na kuangalia ni jinsi gani ambavyo yataweza kuingia, kama ni kwenye sera, kama ni kwenye kanuni, kama ni kwenye sheria na kadhalika na kadhalika, na utaratibu mwingine wa serikali utafuatia.
Ili kufikia malengo ya sera hiyo, ni muhimu ushirikishwaji wa wananchi katika hatua mbalimbali. Kwa mengi zaidi fuatilia TBC Digital. Nasra Khatib, TBC Zanzibar.